الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninapenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kukatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya Eid, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kufunga ndani yake. Ndani ya siku hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemaliza ibada nzima ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliifanya kwenu nyinyi ni faradhi. Lakini ndani ya usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan Mwenyezi Mungu alifanya sunna watu wasimame usiku wa swali qiyamul laili au qiyamu tarawih kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote haya ilikuwa ni kwamba mtu afike lengo maalum ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaka, na lengo lenyewe ni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika aya inayoamrisha ibada ya funga mwishoni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Watukufu wa Islam, ucha Mungu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wote. Ucha Mungu ndio usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyumati zote zilizokuwepo duniani, yani kuanzia Adam mpaka ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nyote sisi au sote sisi tumeamrishwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ni wasia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, kwa hakika si vingine tuliwapa usia wale waliokuwa kabla yenu, yani nyumati mbalimbali ambazo zilikuwepo kabla yetu mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa usia, lakini Allah anasema wa iyyakum, na ninyi, yani mimi na wewe wote sisi tumeingia katika wasia ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuelekeza kwa umma, na wasia wenyewe Allah anasema anittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lengo la ibada ya funga ni watu wafikie katika daraja ya uchamungu, lakini uchamungu ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Uchamungu maana yake ni kwamba mtu ahakikishe anapatikana katika kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuagiza akitekeleze, na anaepukana na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza asikisogelee. Attaqwa manake alla yafqidaka maulaka haithu amaraka wa alla yaraka haithu nahaka, asikuone Mola wako pale ambapo amekukataza na asikukose Mwenyezi Mungu pale ambapo amekuamrisha. Katika kile Mwenyezi Mungu ameamrisha ukifanye, hakikisha unakifanya, na kile Mwenyezi Mungu ameamrisha usikifanye, hakikisha hukifanyi. Huo ndio ucha Mungu kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hakuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huifaradhisha kwa waja wake isipokuwa huwa na malipo na huwa na faida haswa kwa mfanyaji. Zipi sasa faida za mtu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tunaamrishana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna faida gani? Kuna thamani gani? Kuna matunda gani mtu atayapata pale atakapokuwa anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukweli wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza yafuatayo. Haya ni matunda au ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana kwa mtu anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja, yeyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa faraja katika dhiki anayoipata, katika matatizo mbalimbali anayokuwa anakumbana nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja naye na atamtatulia matatizo hayo na kumfanyia wepesi katika kila lililokuwa gumu kwa upande wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia ufumbuzi, atamfanyia utatuzi, atamuondoshea dhiki mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, bali wayarzuquhu wayaj'al lahu wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia milango ya riziki pasi na yeye mwenyewe kutambua riziki hii imetokana na nini. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kupata riziki. Hii ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kwa mtu mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio hivyo tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa yeyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa mtu huyo kumfanyia wepesi katika mambo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yoyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi katika mambo yake. Yani kila jambo ambalo unataka kulifanya, kwa sababu wewe unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi katika jambo lako hilo. Lakini sio hivyo tu, bali kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya mja kusamehewa madhambi yake, kufutiwa makosa yake na kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha, na yeyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yukaffir anhu sayiatihi, Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake, wa yu'dhim lahu ajra, na atamfanyia utukufu na ukubwa katika malipo yake, kwa maana atamlipa malipo yaliyokuwa makubwa siku ya Kiyama. Lakini sio hivyo tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja naye, atakuwa ndiyo sikio lake, atakuwa ndiyo jicho lake, atakuwa ndiyo mkono wake, atakuwa ndiyo mguu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wa hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale wote wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale wote wenye kufanya yaliyokuwa mazuri. Haya Subhanahu wa Ta'ala ameyaahidi na ameyaweka kwa wale wote wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, bali kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kunusurika na adhabu ya moto wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Kisha siku ya Kiyama, baada ya watu kuingia katika moto au kupita katika siratu mustaqim, wako ambao watakuwa wanaangukia katika moto wa Jahannam na wako ambao watakuwa wanasalimika. Allah anasema, thumma nunajji alladhina taqaw, kisha basi tutawanusuru na moto wa Jahannam wale wote wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha madhalim wale wenye kwenda kinyume na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakae ndani ya moto wa Jahannam wakiwa wamepiga magoti, wanaungua ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini sio hivyo tu, bali takwa Allah au kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sote sisi mubtaghatuna aljanna, sote sisi hitajio letu ni kupata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, kwa hakika hiyo ni pepo ambayo tumeiandaa na tutawarithisha pepo hiyo katika waja wetu, miongoni mwa waja wetu wale ambao wamekuwa wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufata maagizo ya Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya hapa duniani, lakini maisha yetu ya kaburini na maisha yetu ya akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi, ili tuweze kurithi ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu. Alhamdulillahi rabbil alamin Sallallahu wasallam wa baraka ala alhabibi alamin an-nadhir albashir Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alajilla. Amma ba'du, ndugu zangu, kwa mara nyingine naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya mafanikio ya mwanadamu katika kumcha yeye subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuweka katika dunia hii ili tumwabudu yeye, ili tumche yeye subhanahu subhana. Na miongoni mwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu Waislamu, ni kuhakikisha tunaimarisha ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunaitumikia ardhi kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameagiza na kuamrisha. Tunafanya amani na kulinda amani na utulivu katika miundombinu mbalimbali ya dunia yetu, katika miundombinu mbalimbali ya maisha yetu, ili maisha yaweze kuwa salama duniani, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuturehemu. Ndugu Waislamu, amani ya nchi, amani ya dunia ni jukumu la kila mmoja wetu na ni sehemu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutukataza kufanya ufisadi katika ardhi, na hii ni katazo. Tumesema ucha Mungu ni kufata maagizo na kujiepusha na makatazo. Miongoni mwa makatazo ni kufanya ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu ametutaka tuimarishe ardhi, tuitengeneze ardhi, tusiibomoe ardhi, tusiharibu ardhi, tusivunje amani ya dunia yetu, tusivunje amani ya nchi yetu. Kila mmoja ni shahid kwa kile ambacho kinaendelea Palestina. Kila mmoja ni shahid kwa kile ambacho kinaendelea Irani na sehemu nyingine mbalimbali. Huu ni uvunjifu wa amani. Waislamu tunapaswa kulinda amani. Ni jukumu letu Waislamu kulinda amani, na kama hatutoilinda amani kwa matakwa yetu, kwa nafsi yetu, kwa hiari yetu, basi amani italindwa kwa mtutu, na hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika surati Al-Hadid aya 25, walaqad arsalna rusulana bilbayinati, kwa hakika tuliwatuma mitume wetu kwa hoja zilizo wazi. Wa anzalna mahumul kitaba wal mizan, tukateremsha pamoja nao kitabu na mizani. Liyaquma nnasu bilqisti, ili watu waishi kwa amani, watu waishi kwa uadilifu, watu waishi kwa kuheshimiana, watu watambue thamani yao wao kwa wao, watu watambue thamani ya dunia yao, watu watambue thamani ya maisha yao. Lakini watu walipokataa kutambua thamani ya maisha yao, watu walipokataa kutambua thamani ya amani yao, thamani ya utulivu wao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid, tukateremsha chuma, chuma chenye mshindo. Kama hatutoilinda amani kwa hiari yetu, kwa matakwa yetu, kwa utashi wetu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yasumanna, atatuadhibu sisi adhabu inayotokana na sisi wenyewe, tena kwa kutunyima amani na uhuru. Lakini amani italindwa kwa kutumia chuma. Ndugu yangu Muislamu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amri na ni agizo. Miongoni mwa maagizo ya Allah kudumisha amani na utulivu wa dunia kwa ujumla. Tulinde amani ya nchi yetu, tulinde amani na utulivu wa nchi yetu, tulinde amani na utulivu wa dunia yetu, ili maisha yetu yaweze kuwa salama. Tuna kumbukumbu ya kile ambacho kilitokea Oktoba 29. Tunafahamu sote sisi, hakuna ambaye hakuwepo kipindi kile. Sote tulikuwepo na sote tulishuhudia. Kwa ujumla, wanaume tulikuwa kama wanawake na wanawake walikuwa kama watoto wadogo. Tulikaa majumbani mwetu sote tukivaa vikoi na misuli, hakuna anayeweza kutoka hata nje. Hata kutoa kichwa ukachungilia ilikuwa inashindikana, kwa sababu wanaume walikuwa wanapiga patrol sehemu mbalimbali mitaani wakiwa na vyuma, na unasikia kabisa vyuma vinaunguruma, kwa sababu amani ilikuwa imepotea. Ndugu Muislamu, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha unalinda amani ya nchi yako, hakikisha unalinda amani na utulivu wa nchi yako, amani na utulivu wa dunia yako. Muabudu Mwenyezi Mungu kwa kufuata maagizo na maamrisho ili uweze kupata salama duniani na akhera. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na Idi njema. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu wote waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee dhiki ambazo zimetawala katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Allahumma ja'al hadhihi albaldata silman salama, amnan amina, rakhaan sakhaan wa sa'ira biladi almuslimin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina ya maulana fima jarat bihi almaqadir. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka anna ya karim wa ala aliman alkamil walkitabi was sunnati jam'an tawaffana Allahumma ij'alna mimman tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Kullu amin wa antum bikhair.